Shetani hajawahi toa kipawa. Vipawa vyote ni Mungu aliviachilia. Shetani hana kipawa. Shetani hajawahi gawa vipawa. Vipawa ni vya Mungu aliye hai, ila ni matumizi, unaamua kutumikia wapi, kwa aliyekupa kipawa au aliyeiba vipawa. Kwa hiyo mama alikuwa anaimba mpaka ukisikia nywele zinasisimka, lakini anaimbia kilabuni. Akikaa kilabuni, Wanyakyusa anasema uko pale efwa. Yaani anapambiza msiba. Umewahi kuona mtu anapambiza msiba? Yaani msiba unanoga kwa sababu Mama Godi yupo. Kwa usiponoga sasa, jamani mwiteni Mama Godi. Hapajanoga msibani, kamwite Mama Godi. Professional wa kupambiza msiba anakuja sasa. Na mimi ndio nimetoka kwenye familia. Wameimba vilabuni maisha magumu. Mjomba wangu alikuwa anaimba vilabuni. Alikuwa anunuagi pombe mjomba. Ni promoter. Wenye vilabu walikuwa wanamgombania. Kwa nini? Wanajua akinywa lita 2 zile pombe za kienyeji, akishazimua, alikuwa anatembea na manyanga kwenye begi. Akiingia akinywa lita 2, amechangamka, anaanza kuimba chekeche chekeche, Sabina keta kondondesa. Hey, chekeche chekeche chekeche. Watu waliokaa kilabuni wanakuja wanaanza kucheza. Hamna cha player wala cassette, yeye ndio player mwenyewe, Walkman mwenyewe. Haleluya. Na alikuwa wa kwanza kufika kilabuni, wa mwisho kuondoka, promoter. Sasa mimi ndio nimetokea kwenye hiyo familia na nina kipawa kama cha mjomba. Kuja kuimbia kanisani sio vita ya kitoto. Unaweza ukafanya mazoezi toka nilikuwa nafanya mazoezi ya kwaya Jumatatu mpaka Jumamosi. Mwalimu anakupa na maiki, anzisha wimbo solo. Na unajituni Jumapili na solo wimbo. Njoo Jumapili uone. Hiyo unashika tu maiki, mwalimu sasa, samani Godi, naomba hiyo maiki mpe huyu. Unanyang'anywa wewe, anapewa mwingine. Unaweza kusema mwalimu ananibania. Sio mwalimu ananibania. Miungu inajaribu kukusemesha huku huko wrong number. Mjomba wako anaimba kilabuni. Haya, kilabuni. Sasa pata picha hii sample ingekuwa inaimba kilabuni ingekuwaje? Yesu asante kwa kuniwahi baba.